Anywhere that is imaginable. The future of Kenya's growth lies in unlocking the full potential of every part of our republic. That is why we are investing deliberately in northern Kenya. Fellow citizens, if we are to unlock that potential, one resource will be fundamental: water. Water means irrigation. Water means food production, industry, resilience, and opportunity. That is why my administration has set the ambition to build 50 mega dams across the country, 200 medium and small dams, and thousands of micro dams. Projects that will bring 2.5 million additional acres under irrigation and food production and export production within the next 5 to 7 years. These dams, many in northern Kenya, including Isiolo on the Ewaso Nyiro Basin, the High Grand Falls Dam on Tana River, the mega dam on River Dawa in Mandera. Right here in Wajir, Wajir North to be specific, Bute Dam that has been in the work for many years. The Sikli Canal in Garissa, Lowat in Turkana, Narosura in Narok, Arror in Elgeyo Marakwet are among the many that are in our priority list. Each of these dams is a statement that no county is too remote to deserve investment and no river too far to be harnessed for the good of Kenya. What was once called remote will become strategic, and what was once neglected will become indispensable to our food security, our prosperity, and the future we are all building together. Fellow citizens, 63 years ago, our founding generation secured political freedom. Our responsibility is to ensure that every Kenyan experiences the full promise of that freedom. Freedom from exclusion, from neglect, from discrimination, and freedom to learn, work, and build a better future for ourselves and for our families. For decades, some parts of our country were told they were too distant, they were too dry, too difficult, or too marginal to matter. Today, from Wajir, Kenya rejects that thinking. We affirm that no community is peripheral to our national story. No child is too far away to deserve opportunity, and no citizen is too distant to deserve dignity, and no county is too remote to deserve development. From Busia to Mandera, from Turkana to Kwale, and from Kisumu to Mombasa, every corner of this great republic matters because every Kenyan matters. Wajir is not the edge of Kenya. Wajir is Kenya. Northeastern is Kenya. And Kenya belongs to all of us. Ndugu zangu watu wa Wajir, mimi nimefurahi sana. This has been a great moment. This has been one of the most consequential Madaraka Days that I have attended. Na mimi nawaambia watu wa Wajir, watu wa Northern Kenya, yale yalifanyika pale nyuma hayatafanyika tena. Tutatembea pamoja.
Imejengwa kwa muda mfupi. Mimi nitahakikisha kwamba imekamilika na imekuwa kiwango ya kimataifa. Na baada ya kukamilisha uwanja huu, vile mumeuliza, na mimi nakubaliana na nyinyi 100% kwamba huu uwanja uitwe Ahmed Khalif Wajir Stadium. Mbali na uwanja huu ambao tunajenga na zile miradi nyingine yote ambayo yanaendelea katika kaunti hii na Northern Kenya kwa ujumla, airport yetu hapa, wananchi wa hapa Wajir muliniuliza ya kwamba uwanja huu tuwe na entry mbili, ile ya wanajeshi wetu na pia tuweke terminal building ya wananchi ama a civilian terminal building. I want to confirm to you that we have provided the necessary resources. We have done the necessary preparation. Of Wajir County and their visitors. Vile vile nataka nitangaze nikiwa hapa Wajir. Hapa Wajir imesemekana ya kwamba ni mahali pa watu kukutana na ni mahali pa amani. Ndio jina hasa ya Wajir. Na sababu hiyo nataka niwatangazie ya kwamba serikali ya Kenya tutawapatia pesa ya kujenga university ya Wajir. And that program is going to begin this year. Nyinyi kama watu wa Wajir mtanisaidia kuamua na mutenge ardhi ambayo inatosha kujenga university itakayosaidia katika kuendesha maendeleo ya sehemu ya Northern Kenya na jamhuri yetu ya Kenya kwa ujumla. Mimi nataka niwashukuru ndugu zangu watu wa Wajir. Sijawahi kutoa machozi kwa mkutano wa Madaraka, lakini leo imekuwa tofauti. And I feel you. I feel this moment. And I feel the people of Northern Kenya. And I want to assure you that from now going forward, we are going to walk together, shoulder to shoulder, as one people, one nation with a common destiny. Asanteni sana, Mungu awabariki, ninawapenda sana na Mungu awabariki taifa letu la Kenya. Thank you very much.
Nitaomba sote sasa tusimame ili tumalize sherehe yetu kwa wimbo wa taifa.